Karibu sana katika kipindi cha uchambuzi, na leo tunaangazia kuhusiana na swala zima la sakata ya bei ya korosho. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana katika msimu uliopita bei ilikuwa nzuri kiasi kwamba wakulima waliokuuza kwa shilingi mpaka 4000, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo katika msimu huu mpya wa kilimo ambapo bei imeshuka mpaka kufikia shilingi 1700. Sakata hili ambalo kwa hivi karibuni limekuwa likipamba vyombo vya habari na kuweza kufika mahali mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mkuu wa mkoa wa Lindi kuweza kuingilia kati kwa ajili ya kuweza kuona namna gani swala hili linaweza kutatuliwa. Na katika kujadili swala hili pia niko na mchambuzi Mr. Elvan Stambuli. Karibu sana Mzee Stambuli.
Asante sana.
Kama ambavyo nimemjuza mtazamaji wetu umeweza kusikia, kubwa ambalo tunalizungumza ni kuhusiana na sakata la bei ya korosho. Unafikiri changamoto hizi kwa msimu huu zimesababishwa na nini hasa?
Changamoto za bei ya korosho ni kubwa kwa msimu huu na sababu ziko nyingi, lakini sababu kubwa sana ni kwamba wale wanunuzi mwaka huu hata mwaka jana ni kwamba wanaendesha kwa njia ya mnada. Kwa hiyo bei ya mwisho kabisa ambayo walifanya juzi juzi kwenye vijiji kadhaa kule mkoani Mtwara ni shilingi 1700 na kitu hivi, kitu ambacho wakulima wote sehemu zote ambazo mnada ulifanyika waligomea hiyo bei kwa kujua kwamba mwaka jana bei ilikuwa kubwa nzuri na iliwafanya wengi kuingia gharama ili kuhakikisha kwamba wanapata mavuno mengi ya korosho. Sasa mkulima ameingia gharama kubwa kuliko hiyo shilingi 1700 kwa kilo, alafu leo ukimwambia kwamba kuuzie korosho yake kwa bei ya chini
Ni kiwango.
ya kiwango au gharama ambazo ametumia, inakuwa lazima matokeo yake ndio tumeshuhudia wakulima wamekataa hiyo bei elekezi ambayo ilitolewa kwa ajili ya mnada. Na waliungwa mkono kwa kusema kweli na mkuu wa mkoa wa Mtwara Bwana Gelasius Byakanwa. Lakini pia waziri mkuu baada ya sakata hili kuonekana ni zito, waziri mkuu ilibidi afanye vikao na wakuu wa mikoa ya Mtwara, huyu Bwana Byakana, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Pwani pia Engineer Ndikilo, ili kujadili hili suala kwa sababu nafikiri waliona kwamba ni zito.
Bwana Zambi.
Lakini hata hivyo juzi tu rais mwenyewe akaingilia kati akaongea na wadau wa korosho, na kwa kusema kweli rais alisikitika kuona kwamba bei imeporomoka kiasi hicho, kiasi kwamba akawaahidi wakulima kwamba kwa kweli ile bei ni ndogo sana, na akasema ikishindikana kabisa, ikishindikana basi serikali iko tayari kuinunua ile korosho angalau kwa bei ya shilingi 3000 kwa kilo. Na serikali yenyewe itaweka kwenye godown na kutafuta mteja wa nje. Kwa hiyo kijumla bei ya korosho mwaka huu kwa mnada huu ambao ulitangazwa juzi juzi iliwakatisha tamaa mno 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 wakulima wa korosho wa mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Lakini madam rais kaingilia kati, nafikiri hali inaweza kawa njema siku si nyingi zijazo.
Unahisi kwa kuingilia kati viongozi hawa ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakulima hawa sasa wategemee nini hasa kutokana na viongozi hawa kuweza kuingilia kati swala hili?
Unajua mwanzo wakulima hawa walikuwa wanawategemea wanunuzi ambao si vyombo vya serikali, na mpaka dakika hii bado wanategemea hivyo, lakini serikali kupitia kwa rais wetu amesema kwamba ikishindikana, yani bei ikiwa bado chini, serikali itaingilia kati. Lakini na rais amependekeza kwamba hao wanunuzi basi angalau shilingi 3000 ifike hiyo, lakini ikiwa pungufu ya pale inakuwa ni hasara kwa wakulima, na kama unavyojua korosho zina gharama zake. Korosho zinahitaji dawa kupuliziwa kila wakati. Dawa moja inaitwa sulfa, na sio kwamba inapuliziwa kienyeji, kuna mashine wakulima wananunua au wanakodisha. Sasa ukiangalia hizo gharama unakuta ni zaidi ya shilingi 1700 kwa kilo, na ndio maana wakulima wote karibu mikoa yote wamegoma kuuza bei ya kutupa tunaita.
kwa sababu itakuwa ni hasara kwao. Lakini kwa sababu rais kaingilia kati, mimi niseme tu kwamba wakulima wataweza kunufaika tena, kwa sababu rais amesema kwamba kama tulinunua Bombardier kwa billions of ya pesa, hatuwezi kushindwa korosho.
Tunashindwaje?
Kwa hiyo nafikiri rais amewapa moyo wakulima, na tusubiri sasa tuone itakuwaje.
Ndio.
Wale wanunuzi watakubaliana na pendekezo la serikali au watang'ang'ania hiyo hiyo 1100 kitu huku chini, kitu ambacho nafikiri serikali haitakubali. Yeah.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, Mzee Stambuli, hizi changamoto za namna hii ili tuweze kuzizuia katika siku za usoni zisitokee tena, nini hasa ambacho tunatakiwa kufanya sisi kama taifa, lakini pia hasa katika sekta hii ya kilimo?
Kuna vyama vya ushirika kule kusini ambavyo vilikuwa vinashughulika na zao la korosho. Ikiwezekana basi hivi vyama vya ushirika vipewe uwezo zaidi ili viwe vinanunua korosho wao, kwa sababu kama chama cha ushirika kinapewa uwezo wa kununua korosho, kinakuwa na uwezo pia wa kukopesha pembejeo kwa wakulima, na ndivyo walikuwa wanafanya huko miaka ya nyuma. Yaani wewe mkulima unakopeshwa salfa hiyo, unakopeshwa na kila kitu. Korosho zitakapozaa, utakapouza kule kwenye chama chao cha ushirika, wanakata zile gharama zao. Kwa hiyo pale mkulima haumii kitu ambacho mwaka huu hakikufanyika. Na hakikufanyika kwa sababu tuliambiwa kwamba kulikuwa na pesa fulani za ushirika zile hawakupewa, zilipelekwa kwenye matumizi mengine ya serikali. Kwa hiyo ushauri wangu au ushauri wetu sisi ni kwamba hivi vyama vya ushirika vipewe nguvu, viende moja kwa moja kwa wakulima wa korosho badala ya kuingiza hao wanunuzi ambao wengine ndani yake unakuwa na madalali. Kwa hiyo matokeo yake inakuwa kama hivi tunavyoona, msigano unatokea pale na biashara ya korosho, zao la korosho ambalo linategemewa sana kitaifa inaanguka.
Basi Mzee Stambuli, mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV Online, mpaka kufikia hapo niseme tumefikia mwisho wa uchambuzi kwa siku ya leo, lakini kubwa tulikuwa tukizungumzia ni kuhusiana na sakata la bei ya korosho.
Asante.
Mpaka wakati mwingine, nikurudishe studio nambari 1.
Shukrani sana Luka pamoja na Mr. Evans Stambuli katika